Mtazamaji wa Habari Maalum Media, bado tupo katika ofisi za afya hapa mkoani Arusha, na ni kikubwa zaidi ambacho kimeweza kutufikisha hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunapata taarifa juu ya shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya katika kuhakikisha kwamba ugonjwa wa corona unatokomezwa. Sasa nipo na moja ya waratibu ambao wapo wanazunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutoa elimu na pia watatuambia changamoto gani kubwa ambayo wanakumbana nayo, lakini vile vile namna gani ambavyo wameweza kuifikisha elimu kwa umma juu ya ugonjwa huu wa corona.
Jina naitwa Vones Wiso, afisa afya mkoa wa Arusha. Niko ofisi ya mganga mkuu wa mkoa.
Sawa, tuambie changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika kutoa elimu kwa umma juu ya ugonjwa huu wa corona?
Changamoto zipo nyingi. Ya kwanza kabisa ambayo tunakumbana nayo ni ile wakati tunafanya public addressing, yani ile wakati wa matangazo. Tunasisitiza sana wananchi kukaa umbali wa kilomita wa mita 1. Lakini pale unapokuta tunatembea na ile gari la matangazo, unakuta wanakaa kama wanarundikana. Na sisi kitu tunachosisitiza ni ule mrundikano wa watu. Sasa hivi tunataka wakae mbali, yani kila mtu akae umbali wa mita 1. Changamoto ya pili ambayo inatukumba ni ile wakati mara nyingi tunajitahidi hata kupanda kwenye vyombo vya usafiri wa umma, utakuta wengine wakati wanaongea ndani ya daladala labda, unakuta wengine wanasema huu ni upepo tu. Lakini kwa hiyo inamaanisha kwamba bado ile jamii haijafanyaje, haijaelimika. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi tunataka kuhakikisha kwamba jamii ifuate maelekezo ambayo serikali inatoa ili kuepushana na janga hili. Lingine ambalo tunakumbana nalo, tuna vile vipaza sauti. Vipaza sauti vimekuwa ni vichache kiasi kwamba tunashindwa kuzunguka maeneo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama wadau watusaidie kuongeza hivyo vipaza sauti ili elimu hii iweze kuwafikia mpaka kule level ya chini ili watu wapate elimu hiyo.
Labda pengine tuambie mnapambanaje katika kuhakikisha kwamba hizi changamoto mnazishinda katika swala zima la uenezaji wa elimu juu ya ugonjwa huu wa corona ili watu waweze kujikinga.
Sisi kama timu ya mkoa, yani task force, tuna group, tuna makundi ya watu mbalimbali ambazo zina majukumu mbalimbali. Wengine wanafuatilia masuala ya matibabu, wengine wanafuatilia wale ambao walikuwa wamegusana na mgonjwa, wengine wanafuatilia masuala ya uhamasishaji. Kwa hiyo jioni kila siku huwa tunakutana na kutoa changamoto hizo na kuweza kupangiana majukumu ni nini tufanye kuhakikisha kwamba hizo changamoto zimetatuliwa.
Kwa majina naitwa Fatuma Msumari, naratibu huduma za ukimwi ngazi ya jamii na nipo kwenye timu hii ya kutoa elimu na kuelimisha jamii kuhusu gonjwa hili la corona. Changamoto ambazo tunakutana nazo, kwanza changamoto ya kwanza, mimi naomba niwaambie Watanzania, wadau wote wa afya tunaofanya nao kazi, hili tatizo la corona jamani sio la Wizara ya Afya. Hili tatizo ni la kwetu sote. Yaani kumtokomeza corona inatakiwa tushikane. Kila kile kidogo ulichonacho tunaomba kama unataka kusaidia kitu cha kwanza, uje hapa hospitali ya mkoa, uende hospitali, uende nani ofisi za mkuu wa mkoa, ukaongee kwamba unataka kutoa msaada gani katika janga hili la corona. Kwa mfano, sisi tuna shida ya magari ya kupita kuelezea, kutoa elimu huko kwenye jamii. Shida nyingine ni hizi vipaza sauti, kwa kweli ni vichache sana. Tunatakiwa tufike mpaka, yani kwamba ni pale nani Sanawari, tuipande mpaka kule juu. Kama ni Sekei, yani tuende, yani tunatamani tuende kila barabara iliyoko hapa Arusha, tupite ili watu waweze kupata hii elimu. Lakini kutokana na vifaa hatuna, basi hiyo pia ni changamoto kwetu sisi watu wa elimu. Kwa hiyo tunaomba hili tatizo tushikane wa Tanzania tuweze kulitokomeza, yani tuungane, wasituachie sisi Wizara ya Afya, ni la kwetu wote. Changamoto nyingine tunazokutana nazo, bado kuna madhehebu ya dini. Nasema madhehebu ya dini ambayo wanaliona hili tatizo. Kwa mfano kuna madhehebu ya dini wakimaliza kusali lazima washikane mikono, washukuriane, wapeane mikono, kubusiana. Sasa hivi kwa sasa hivi hili janga kwa kweli, hizo zote ndo zile njia za kujikinga. Tunaomba, tunajua Mungu hata sisi anaona kwamba ukimaliza kusali labda unatakiwa ufanye hivi, lakini kutokana na huu ugonjwa tupunguze hivyo vitu vingine ambavyo sio vya lazima sana. Umeshasali, umemshukuru Mungu, hata usipomshika mwenzako mkono ukamkumbatia, lakini bado Mungu atapokea yale maombi yako, bado Mungu atapokea zile shida zako ambazo uliziomba wakati unasali.
Shida nani, changamoto nyingine tunayokutana nayo, tunaomba kama nilivyosema, hili tatizo sio la Wizara ya Afya, tunaomba usalama, hasa matrafiki wajaribu sana kuangalia mabasi yapakie level seat, daladala zetu hapa mjini wajitahidi sana kupokea level seat, kupakia level seat. Na abiria tunaopakiwa tusiogope baridi wala vumbi. Vumbi utapiga chafa itapita, lakini korona inazunguka. Tunaomba ukiingia tu kwenye chombo cha usafiri hakikisha umefungua madirisha yote na ujitahidi, usikubali yani mpaka mtu ananing'iniza tu, wote tukemee. Ukimwona gari kondakta anajaza watu, tujitahidi hata sisi wenyewe kukemea, tumwambie jamani, kuna korona, korona 1 2 3, kwa sababu wale wanaoning'inia pia ndio ile kugusana, wanagusana pale mlangoni. Hiyo ni changamoto tunakutana nazo. Ukatazwi imani, lakini sasa hivi imani iangalie na upepo unaokwenda wa korona. Imani yako ibaki pale pale, mtukuze Mungu kwa njia zako, lakini ila kuombeana, kushikana vichwa, kukumbatiana baada ya sala, mimi naomba kwa kipindi hiki tuache, tuwasikilize watu wa Wizara ya Afya anasemaje, ofisi zetu za serikali zinasemaje, ili kulitokomeza hili janga la korona.